Kupitia kutokana na jambo lenu la jana lile. Unakumbuka?
Ndio.
Yeye kaniagiza nije nikueleze. Bwana, jambo hili unataka kidogo ukae chini ufikirie. Utoe yale nani?
Kufikiria kivipi? Sijakuelewa yani. Kufikiria kivipi?
Ehe, kutoa hiyo ibilisi, weka toe zile kokoto mchanga, hifadhi sehemu ya kwako wewe.
Nisikilize shehe, sawa?
Naam.
Mimi nakuheshimu kama ni shehe kulingana na vazi hilo uliolivaa, sawa?
Naam.
Sasa usinifanye mimi nikaongea vibaya nikaonekana nimemvunjia heshima ostadhi. Ushanifahamu vizuri hapo?
Naam.
Yule anataka kuonyesha kwamba yeye ni mwanaume. Sasa na mimi nataka nimuonyeshe na mimi ni kidume. Sawa? Yule bwana mdogo kwanza amezidi katika nafasi yangu, lakini bado mimi kuweka kokoto pale limeonekana jambo kubwa. Sasa yule mimi kiuchawi haniwezi, kipesa haniwezi, ushanifahamu hapo? Yeye angekuwa na hela angejenga pale. Sasa nataka nimuonyeshe matumizi ya hela yakoje. Ushanifahamu vizuri hapo? Na kama kakutuma basi umwambie kabisa mimi anikome, kwa sababu mimi nitamfanyia kitu ambacho hajawahi kufanyiwa. Hii hapa ya. Wallahi nakwambia nitamfanyia kitu ambacho hajawahi kufanyiwa yule. Yule bwana mdogo yule wa kunivunjia mimi heshima. Na wewe ndo anakutuma uje kwangu uje kunishawishi, yani bado mnataka kuninyonya, si ndio hivyo?
Sasa sikiliza nikwambie shehe wangu.
Nisikilize, mimi sina muda sana wa kusikiliza. Wewe kama amekutuma, mwambie kule ulikochokoza ni maji marefu. In short hivyo mimi kuna mtu nataka niongee naye wa muhimu. Kama kuna lingine niambie. Lakini kama ni jambo hilo mimi nimemaliza.
Tuliza. Mimi nilikuwa na
Mimi nimemaliza, sitaki tena mjadala. Mimi nimemaliza. Sitaki tena mjadala mwingine. Mimi kwa hilo nimemaliza.
ya Rabbi. Hebu mnusuru wewe mja wako. Hizi hasira kidogo shika.
Mimi hilo nimemaliza shehe. Hilo mimi nimemaliza. Mimi nikuache uende bwana shehe. Mimi nikuache uende, ila mwambie nitachokuja kumfanya kijiji kizima watajua.
Basi sawa.
Mwambie hivyo. Wewe tena umwambie kabisa mimi sipendi, sitaki kabisa masiala masiala, sitaki kabisa.
Ila kumbuka nyinyi majirani.
Hakuna yule ndo hataki ujirani.
Sasa kwa leo hii bado hamjahamia katika ujenzi tu mnakuwa namna hii. Je, mkihamia itakuweje?
Mimi nasema hivi, hata pasipokuwa na yeye mimi naweza kuishi.
Sawa. Ila kuwa na ihsani fulani, kuwa na ihsani na kuwa na hofu.
Sawa nini? Yeye ndo hataki hisani, muongea naye kwanza yeye afu ndo uje kunisha. Yaani
Yeye nimeongea naye, kakubaliana na yote, ila wewe sasa
sasa mwambie hivi, mwambie mimi nitakachokifanya kijiji kizima watajua.
usifike huko.
Watajua kijiji kizima. Siete mimi mambo ya kihuni. Mambo ya kihuni mimi.
Ya Rabbi.